Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na Watanzania waishio nchini Ivory Coast, mazungumzo yaliyofanyika katika jiji la Abidjan. Akizungumza na Watanzania hao, Makamu wa Rais amewapongeza kwa jitihada wanazozifanya za kuchangia maendeleo katika sekta mbalimbali nchini Tanzania na kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita inatambua mchango wa wanadiaspora na itaendelea kuunga mkono jitihada wanazozifanya. Makamu wa Rais amewaasa Watanzania hao kuendelea kuitangaza vema Tanzania, kuvutia wawekezaji pamoja na wao kuchangamkia fursa za uwekezaji katika sekta mbalimbali nchini.
Muwahimize wote mnaokutana nao wakitembelea kule Tanzania na Watanzania wenzenu wanapata. Mkipata wawekezaji maana yake na ajira tutapata. Kwa hiyo kila mmoja aone kama ni balozi wa kuchagiza maendeleo kule nyumbani. Lakini pia kama kuna fursa, nazungumzia juu ya fursa mbalimbali, kama kuna walimu wengine wa kuogelea wanahitajika, na wewe unawafahamu wawili watatu kule nyumbani, wavute tu. Si ndio? Lakini pia kwenye taasisi hizi kubwa tunajitahidi. Niwahakikishieni kwamba kila tunapokutana na viongozi wa hizi taasisi kubwa, moja ya mambo ambayo tunawaomba sana ni kuhakikisha kwamba tunapata nafasi zaidi za Watanzania na hasa katika nafasi za juu, sio nafasi tu ndogo ndogo. Sisi kama serikali tunathamini sana mchango wa diaspora kwenye maendeleo na jinsi ambavyo mnatusaidia kama serikali kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Na mnafanya hivyo kwa kuchangia moja, ndugu zenu. Na hakuna kitu muhimu kama kusomesha wale wengine kule waliobaki nyumbani. Ni mchango mkubwa sana. Sababu wewe unaona unamsomesha ndugu yako, lakini the multiplier effects kwenye taifa zima ni kubwa sana. Kwa hiyo hilo msichoke. Sisi tuliliona hilo wakati serikali tunafanya uamuzi kwamba tuondoe ada, na Mheshimiwa Rais alipoingia amefanya zaidi. Sasa tumeondoa ada kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita. Sasa pale ndiyo tulishangaa kuona watoto wengi walikuwa wanabaki nyumbani kwa sababu hawezi kulipa hizo ada kidogo, shilingi 20,000. Kwa hiyo hizo hela mnazopeleka kwa ndugu zenu kwa ajili ya shule ni mchango mkubwa sana kwa taifa.
Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Mbaruku Mbaruku, Waziri wa Viwanda na Uwekezaji, Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Omar Said Shaban, pamoja na Balozi wa Tanzania nchini Nigeria anayewakilisha Tanzania nchini Ivory Coast, Dr. Benson Bana. Makamu wa Rais yupo nchini Ivory Coast kumwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika jukwaa la uwekezaji barani Afrika kwa mwaka 2022 lililofanyika jijini Abidjan. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.